Yaani hakuna Mpentekoste ambaye atasimama kuignore hizi issue maisha yake yakawa salama.
Yes.
Kwa nini nasema? Tutaangalia, tutapima kwenye maisha. Unajua imani lazima ijibu kwenye maisha yako.
Amina kubwa.
Imani, kama utakuwa una imani alafu maisha haizungumzi, imani yako haizungumzi maisha ya leo na kesho, huna imani.
Yes.
Huna imani, we ni bogus tu. Hata kama unakusanya watu, waeleze mifumo ya imani na maisha yao ya kila siku, waeleze ugali unapatikanaje, waeleze Mungu anatembeaje na nini na nini, waeleze.
Hallelujah.
Wewe unasubiri, wewe unatiwa moyo kama Joshua.
Yes.
Musa amepanda mlimani mwenyewe siku 40. Unaona David alivyoheshimika? Alikuwa anaenda machungani peke yake. Unaona kaka zake walivyodharaulika kwa ajili ya kukaa ndani bila sababu. Hamjawahi kupima hiyo? Kwa sababu gani mzee Raymond? Hawa mabradha wameniga tai wako nyumbani. Wamepangana wako sita. Akinyanyuka wamezungukia baraza hili, amepindua baraza hili. Na hivi ndio inatesa watu leo. Akijipindua hivi remote amebadilisha pale. Akijipindua hivi ameingia tamthilia. Akijipindua hivi yani anakuja kuwa mwanaume sio ijali. Hata mtoto asikae ndani bila majukumu. Unamhurumiaga mtoto wako eti asimsumbue, asifanye kazi, asitumwe sana na nini na nini. Mweke active. Muda wote wa mapumziko, nenda naye hata kwenye biashara yako. Mwanao ametoka boarding, mlete, mchukue, pita naye kule unakopita pita wakati wa shida, ajue pesa zinazomsomesha zinatoka wapi.
Amina. Yes.
Ajue kazi unayoifanya ikitokea Mungu amekuchukua ghafla, yeye aanzie wapi.
Yes.
Mnaweka ndani kama msukule. Anaanza kuheshimu walimu kuliko mzazi. Kwa nini?
Yes.
Walimu kila akiamka ana homework. Nyumbani kila akiamka anaangalia TV.
Yes.
Ni macho kwenye katuni, ni macho kwenye tamthilia, anajifunza nini? Baba yuko hapa, mama yuko hapa. Watamthilia nao hamna tamthilia itakayokubalika kuwa nzuri kama wapendanimo. Kwa hiyo mnakaa naona baba amekaza jicho, mama amekaza jicho, wenyewe walishagapendana, huyu yuko la sita na yeye yuko pale, na yeye anaona baba wamependa hii tamthilia wanavyopendana Wahindi wale, na yeye mwenyewe anaanza kujifunza. Kesho na yeye amempata mtoto wa jirani naye kampenda.
I say.
Kuna vitu imani lazima ibadilike.
Nina.
Ninaongea kama mtume wa kizazi hiki.
Yeah. Amen.
Mtoto ametoka shule, mpe majukumu.
Amen.
Masaa